Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kwa kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho, unafahamu ya kwamba Young Africans kuna ratiba yao ambayo inaelezwa kwamba pengine inaweza ikabadilishwa kutokana na sababu lukuki ambazo zimeweza kutolewa hapa. Ninayo taarifa hiyo na ninayo taarifa kuhusiana na Elie Mpanzu kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans imekaaje, na ninayo taarifa kuhusiana na Fei Toto palipoweza kufikiwa juu ya taarifa yake ya kujiunga na kikosi cha klabu ya Young Africans kwa kile kinachoelezwa sasa. Kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kutuchagua namba moja kuweza kukupatia taarifa za kimichezo kemkem ndani na nje ya Tanzania nyakati zote pindi ambapo unapokuwa ukiweza kuhitaji kupata taarifa. Karibu na asante kuungana nami mwanzo mwisho mwa taarifa hii. Unaona bana, sasa Ally Kamwe ameweza kufunguka juu ya kile kinachoendelea kwa sasa kule visiwani Zanzibar kutokana na klabu ya Young Africans kuweka kambi huko kwa takriban siku kadhaa, namna ya kuweza kuangalia ushindi wanaopataje. Sasa meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe amesema hari ya morali ya wachezaji kuelekea mchezo dhidi ya CBE SA iko juu na matumaini ni makubwa Yanga itaibuka na ushindi mnono katika mchezo huo. Yanga ilitua Zanzibar jana usiku ikafanya mazoezi katika uwanja wa New Amaan Complex ambao mchezo wa mkondo wa pili kuwania tiketi ya kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE utapigwa, ambapo timu imepata nafasi ya kufanya mazoezi ya kwanza katika uwanja wa New Amaan Complex. Nimeshuhudia hari na morali kwa wachezaji. Mimi niko na timu kwa muda mwingi. Mara nyingi wachezaji wakiwa katika hali hii, basi tarajia ushindi wa mabao sio chini ya 4. Wachezaji wamepania kufyeka kichaka na kuipeleka Yanga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa msimu wa pili mfululizo, alisema Kamwe. Vijana wa kocha Miguel Gamondi leo watakamilisha maandalizi yao tayari kwa mchezo huo utakaopigwa Jumamosi saa 2:30 usiku pale Zanzibar, na utakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya hapa nazungumzia katika kikosi cha klabu ya Young Africans ambako utakwenda kushuhudia mambo yakizidi kuwa mazuri kabisa ndani ya kikosi hicho. Lakini klabu hiyo ya Young Africans pengine inaweza kukosa huduma ya wachezaji watatu katika mchezo huo, na kila mmoja pengine ana sababu ambazo zitakazokwenda kuweza kuwafanya Young Africans wakose wachezaji hao. Inaelezwa Yanga itawakosa wachezaji watatu kuelekea mechi ya marudiano CAF Yanga dhidi ya Ethiopia. Hapa nazungumzia CBE SA. Yanga itawakosa wachezaji watatu. Wachezaji hao ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amepata matatizo ya kifamilia jana usiku na kuondoka kambini. Mwingine ni Shehani Hamisi ambaye ana majukumu ya timu ya taifa chini ya miaka 20. Mwingine ni Faridi Musa ambaye anaendelea kuuguza jeraha lake mara baada ya kuweza kufanyiwa upasuaji. Mechi.
Hiyo wataikosa kutokana na hizo sababu, na kila mmoja kutokana na sababu zake ambazo zinamfanya kukosekana katika mchezo huo, basi ndio maana utaweza kuwaona katika mchezo huo mkubwa ambao umepanga kuweza kufanyika kwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo watakosa huduma ya mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye unafahamu kabisa shughuli yake huwa inakuwa vipi. Kwa nini Yanga wamekomaa kuwa wanaenda kufika kichaka cha Simba? Unaona, kabla ya kueleza namna pointi zinavyopatikana mpaka kule ranking ya vilabu, yani sasa hapa nazungumzia kichaka cha Simba ni kile ni kuweza kukuelewesha zaidi kwamba unajua Simba wamekuwa wakisema ya kwamba katika orodha ya vilabu bora barani Afrika kutoka CAF, Simba wanashikilia katika nafasi ya 7 huku Yanga wakiwa nafasi ya 12 kama sijakosea, ambapo mara nyingi Simba huwa wanasema ya kwamba kama Yanga ni bora, kwa nini yupo nafasi ya 13 na Simba yuko nafasi ya 7? Kwa hiyo wanaelezwa kwamba pengine wao ni wakubwa kuliko Yanga na kwa ubora wao ni mkubwa kuliko Yanga, kimataifa wanafahamika. Sasa ndio maana Yanga wanasema kwamba wanakwenda kufyeka kichaka cha Simba. Sasa kabla ya kuelekea namna pointi zinavyopatikana mpaka kuleta ranking ya vilabu, naomba nianzie kutoa ufafanuzi kidogo, maana kuna kitu naona kinachanganya wengi kwa sasa. Simba ana pointi 28 na Yanga ana pointi 24. Kuna mtu atachanganyikiwa kwa nini Simba na Yanga wana pointi hizo ikiwa msimu wa 2023-24 Simba walikuwa na pointi 39 na Yanga 31. Ifahamike hesabu hii hupatikana kwa kutazama performance ya miaka mitano. Kwa sasa hesabu iko hivi: ili tupate miaka mitano kuanzia msimu huu inabidi tutoe msimu 2019 2020, maana yake tutaanza kuhesabu 2020 na 21. Je, huo msimu Simba ulipata alama ngapi? Unachukua hizo alama unazidisha na kuzidisha cha mwaka husika, utapata pointi za msimu huu, ambapo Simba ilikusanya alama 3, utazidisha na 1 2020-21, alama 2 utazidisha na 2 2021-22, ndio utakuja kuweza kuzipata. Utapata pointi 24 za Yanga kwa msimu huu. Bado hazijavuna pointi zozote. Unaona bana, hazijavuna pointi zozote kwa upande wa klabu hizo mbili, kutokana na bado mashindano hayajaanza katika ile nafasi ambayo inaweza kuhesabika nafasi ya makundi. Unaona bana, pointi za timu huanza kutolewa kwenye hatua ya makundi, kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa. Sasa ikiwa Simba atashindwa kuingia makundi shirikisho na Yanga akafanikiwa kuingia hatua ya makundi klabu bingwa, Yanga itamzidi Simba pointi 1. Timu ikiingia makundi klabu bingwa inapata alama 1 kwenye makundi, ikishia nafasi ya 3 inapata alama 2, na ikiingia robo inapata alama 3. Ona sasa kitatokea kwa Simba na Yanga, unaona bana, ndio itakuwa hivyo hesabu zitakavyokuwa zikiweza kupigwa namna ambavyo soka letu linazidi kuongezeka thamani kweli kweli, ukiweza kushuhudia hilo likiweza kutokea. Lakini tajiri kapitisha bajeti nzima kumchukua Elie Mpanzu kwa mkataba wa miaka miwili. Winga fundi mkongomani Elie Mpanzu amewasili nchini alfajiri ya leo Ijumaa kwa ndege ya shirika la Uholanzi akitokea kule Ubelgiji. Unaona bana, akitua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Na kwa hiyo Yanga walikuwa na matarajio kwamba pengine wanaweza kumchukua moja kati ya kijana huyo kutoka pale DRC ya Congo, lakini Simba wameweza kushtukia didi lao kama linaelekea kutafunwa hivi, kwao wakaamua waweze mapema tu kuweza kukamilisha dili hilo. Wakati Simba inaendelea kujipanga kwa nguvu kuwakabili Waarabu wa Libya Al Tripoli, mabosi wa klabu hiyo wana akili nyingi na mabilionea na bilionea Mo Dewji Amefanya umafia Yanga kwa kumchukua winga huyo hatari. Mpanzu alitua Dar es Salaam usiku wa kuamkia jana tayari kumalizana na Simba kisha kusubiri dirisha dogo lifungulia akiwashe Msimbazi. Mpanzu amewasili usiku kwa ndege nilikwambia akitokea kule Ubelgiji. Kabla ya Mpanzu kwenda huko, Simba ilikuwa na hesabu ya kumsajili, lakini pande hizo zilishindwa kukubaliana na baadaye majaribio hiyo ya kufeli huko KRC Genk, wekundu hao wakarudi tena kwenye kwake kimya kimya. Kwa mujibu wa taarifa awali, Simba waliweka mezani dola 130,000, lakini Yanga wakaingia dili hilo wakataka kumpatia mkongomani huyo kiasi cha dola 150,000 sana shilingi milioni 408. Simba iliposikia hivyo taarifa ikapanda dao na kuweka mezani ofa mpya ya dola 200,000 sawa na shilingi milioni 544. Winga huyo na uongozi wake ukakubaliana na ofa hiyo, ndipo alipoamua kutua Dar es Salaam usiku mnene kumalizia dili.